Aya, Fiona King. Lakini nina swali mtazamaji, sijui wale wanaolipa 200 huwa wapiti kwa potholes ama wako sawa?
Ah. Wewe umeona wenyewe wana ma iPad wana nini kwenye matatu.
Lakini yale mabonde mabonde, wajua kuna mashimo mashimo barabarani.
Mstarehe, ndio maana tukasema watu wa Rongai wanaishi diaspora, wanahitaji. Wanahitaji. Mtazamaji, kama tulivyokuwa tumekueleza hapo awali, tunaye Cinderella ndani ya studio zetu, na kidogo tu kabla tujaendelea na mahojiano, tukuchezee picha za kuigiza kwake.
Halo. Naweza kam? Ni wewe unabai? Na kam sahi sahi. Huyu amedoze. Ali blackout kitambo, atadoze kutoka 3 hours hivi. Na kam sahi sahi. Why? Ngoja nimekaa bila kwenda out tangu kuje. Leo utalijua jiji. Si ndio? Mama Govi yuko wapi?
Ameenda soko.
Amewachana nani?
Ni mimi.
Shika. Hebu sikizeni. Mandela yuko huko ndani amelala. Eh? Mkiendelea kupiga makelele, akiamuka, mnajua nyinyi mtafanya nini? Mtamtuliza.
Kwani unaenda?
Usijali. Maji moto iko kwa thermos na maziwa ni moto. Utachanganya tu kidogo, alafu mpatie. Sawa?
Si mtoto mdogo anafai kunyonya.
Wewe ndio mzazi ama ni mimi? Hiyo ujuaji yako, we. Narudi. Mmesikia?
Na Cinderella ama tuseme Clara, maanake wewe ni Clara ndani ya studio. Kulingana na kuigiza kwako pale, sijui kama umeweza kukumbana na mashabiki kule nje na wakakuchukulia vipi?
Kabla hajasema, mimi pia ni shabiki, nilikuchukia by the way. Nilikuchukia, si urongo.
Samahani.
Nasema sasa huyu afanya nini?
Hiyo siku.
Unajua nilisahau kwamba ni kipindi. Pole lakini.
Changamoto ni kibao huko nje. Especially ukipata mama ambaye ako na mtoto mdogo kama huyo mwenye niliacha kwa nyumba nimemfungia. Duni hata town unaweza pigwa na mtu.
Ni kweli.
Nilisomewa na wamama. Una wazimu wewe, yani maswali yalikuwa yaishi. So nimezoea kuishi na hiyo maisha.
Lakini wanapokusomea, je, wewe huambia nini? Inategemea unawajibu nini? Labda unasema pole, sitafanya tena.
Tukiwa pale kwenye street, mwenye huwa wanasomea ni Clara. So mimi hujaribu ku calm down na kuexplainia mwenye mliona kwa TV na mimi tofauti.
Tofauti.
Ukiweza kuelewa sawa. Ukitaka kunipiga tupatane police station.
Sawa. Hebu tueleze usanii ulianza lini?
Usanii nimeanza nikiwa mtoto mdogo sana, tukiwa Dr. Kraft. Kulikuwa na hizi inter schools dramas ambapo ile shule ambayo ingeibuka washindi tulikuwa tunapelekwa KBC. KBC ndio ilikuwa mwanzo ndio station peke yake. So washindi tulikuwa tunapelekwa KBC, tunahojiwa, tunatritiwa. Dr. Kraft tulikuwa hatari kwa sababu mimi nikiwa katikati tuliwahi kuibuka washindi mara mbili. Yeah.
Dr. Kraft.
Rabai.
Jogoo Road.
Jogoo Road, kuna primary hapo inaitwa Dr.
Oh, okay.
Kraft. Na mtueleze kwa hivi sasa unapoangalia maisha yako tangu uanze kuingiza katika kipindi cha Machachari na kwa hivi sasa na tangu kabla ujiunge na kipindi cha Machachari, umeona mabadiliko gani?
Mabadiliko ni mengi. For one, I was not that popular, but sai kila kama niko na appointment mahali inabidi naondoka maybe an hour earlier kwa sababu zile salamu nitapatia watu barabarani. By the way, my fans, I love you. Nina watu wengi wa kusalimia, so mambo mengi yamebadilika.
Wewe amebadilika.
Kwa supermarket hivi maybe sipangi line, hospitali sipangi line, so namshukuru Mungu mahali niko. Yeah.
Naona ni sawa wanakutreat wewe kwa kuwa wanakuona kwa TV. Umesema hospitali upangi line. Je, unaona ni haki wewe kama msanii kwamba ukienda mahali unawacha wagonjwa kwa kuwa unaonekana kwa TV unaenda?
Kama kuna mtu ambaye, kama kuna watoto, sikubali kuchukua hiyo laini. So Ukipatiwa line inamaanisha okay, ni respect tu but
Ni respect.
Siwezi kubali mtu akiwa mahututi na mimi rudi nipite tena iwe.
Ni kweli, ni kweli. Lakini heshima yenyewe inakuja na mfuko mnono.
Naishukuru sana, nashukuru. Naipokea vile inavyokuja.
Naam. Kwenye kipindi cha Machachari kuna ile changamoto ya kwamba unaigiza na watoto wadogo. Sijui kwa mfano, kwa sababu umesema ulianza usanii kitambo, unapata changamoto zozote kuigiza na watoto, ama utueleze huwa ni vipi mnapoigiza?
Kwa kweli wale watoto tunatumia pale ni watoto wajanja, ni watoto werevu, watoto wanaheshima, so kuget along na kina Bahani kazi rahisi kabisa. Wenyewe wanatuaddress kama auntie, so ile respect iko. Ni colleagues.
Lakini ukiangalia hawa wale ambao tumewaona ni wadogo mno, mnaweza kuwa direct vipi? Kwa sasa umeambiwa unijibu hivi ama ufanye kitu kwa fulani, je, mnashirikiana vipi?
Sana sana kama Mili, I had to befriend Mili kwa sababu Mili ndio tunakrusiana naye mara mingi. But sasa kale katoto ni kerevu sana, huwa kashaelewa, kaniambia auntie, tumeact poa leo, kaambia eh. So tuko sawa.
Sasa tuulize, una familia?
Ndio. Nimebarikiwa, niko na familia.
Watoto wangapi?
Wawili.
Umeolewa?
Nimeolewa, ndio.
Na mwingine hapa anauliza, je, Makish ni bwana yako ukweli au ni kuigiza tu?
Makish ni bwana yangu wa Machachari wa TV. Yes. Otherwise nje ya TV kama Clara niko na mume wangu.
Mwingine hapa anauliza, kumradhi Kanze, Mama Stella, huyo mtoto ni wako kweli?
Si kweli. Ni wa kuigiza tu.
Haya. Mimi basi nataka nimuulize Cinderella, mbali na uigizaji unajishughulisha na mambo yapi?
Mimi ni mama mmoja napenda biashara. Kama pale mtaani kwangu wananijua kama Mama Ice. Na biashara nazijua, nazifanya mingi sana. Kama Ice najua kuzitengeza flavors, mambo mengi. Beside that nafanya community service. Ito service ama service?
Service.
Nimesomea mambo ya drugs and substance abuse. Naongeleshaga vijana, wamama mambo ya HIV. So mi kwa community nawajibika sana.
Nawajibika sana.
Umesema mambo ya drugs, lakini tukikuona ukiigiza igiza ni kidogo umelewa. Je, wewe ulewa ama ni kuact tu?
Hiyo ni kuact. Pombe mimi hatuko marafiki.
Na umewezaje kuvaa?
Inaitagwa practice. Kuna mama moja, mimi ni mtu napenda kuwatch Nigeria sana. Kuna huyu mama wa Nigeria anaitwa Patience Ozokwo. Huo ndio role model wangu, huwa napenda kumwatch sana. So huwa mara mingi natoa characters hapo hapo.
Haya, kwa wasanii wenzako ambao wanaanza kuinuka na ambao wanahitajika kuvalia masuala ambayo hawafanyi katika maisha yao, yani wao, wewe kama unavyosema wewe si mlevi, lakini kwenye kipindi wewe ni mlevi, unaweza kuwapa mawaidha gani?
First of all niwaambie usanii ni kazi kama ile ingine. Ukiweza kuwa unaweza fanya role fulani yenye umepatiwa na uitoe vizuri, it pays. Unaweza lipa nyumba, unaweza ishi vizuri, maisha inaendelea. So usanii ni job kama ile ingine. Yeah.
Haya, sasa wewe wengi wanataka kusema uzungumze kidogo ukiwa umeelewa ndo wahakikishe kwamba wewe ndiye Cinderella. Tunapokuwa tunamalizia malizia.
Hey, Mwanzi, Kanzi, unajua ni aje? Mama Saimo ananitime ile base. Leo amesema ananikatisha maji kuruka. Sasa ni aje wasi, simwache mimi jikate.
Hajafanya mpaka nasinzia.
Mtazamaji, huyo ni msanii wetu Cinderella, ukipenda Clara. Kumbuka unaweza kumpata katika kipindi cha Machachari ambacho kinakujia kila Ijumaa kama saa hizi tunapomaliza Nipashe, kinakuja hewani.
Mtazamaji, tunasema shukran sana, tukutane hapo kesho panapo majaliwa yake Maulana. Na hapo kesho mtazamaji, tutakuwa na Ibi Msafari, tunauliza Super Sato, mwanamke aliyekamilika ni mwanamke wa aina gani?
Bila shaka Super Sato. Haya mtazamaji, mwanamke aliyekamilika ni mwanamke wa aina gani? Ni hapo kesho.